Good people. Now, today we are put up that video ya Kena motor vehicles zenye ziko on disposal hapa Kenya, and they are disposing other items across the country. But today we are proud to say we have the catalog and we have a couple of vehicles that they are disposing, and wamesema ziko wapi headquarters, na mimi nimetoka moja kwa moja nifike hapa headquarters, barabara inaitwa Barabara Plaza, hapa inside airport hapo ndio headquarter ya Kena iko. So I guess hizi magari juu ni high end ziko hapa na ndizo nataka kuenda kuziangalia, alafu niwajulishe how they look, plus we consider the reserved prices, plus ile deposit umeambiwa uwekelee ya 60,000 ya gari if you're interested in the vehicle. At the same time we said this auction is extraordinary and it is very awesome because wametenga magari ya vijana na tena wametenga gari yenye itanunuliwa na people with disability. At the same time wameweka gari fulani hapa itachukuliwa na nani? Na women. So na plus hizo zingine ziko open for bidding by any individual. So I'll be showing you which type of vehicle ni gani ya wa people with disability, ni gani ya vijana na ni gani ya kila mtu, na pia wazee na watu wote waungane wachukue hizo zingine. So if you're new at this channel, my name is Patrick Mutuma and you're on Pamurick Show. So wacha niende hapo mbio mbio, nisiwape story mingi sana, tuone kama tutasaidika. Okay guys, so keep tuned. Usitoke hapo. Sawa. Haya. Leo sijui jam imetoka wapi hii sekta. Magari zinasonga mdogo mdogo, but we are almost there. Tumefika area ya airport. Nataka kuchukulia U-turn pale mbele ndio niingie side ya airport, nitafutane na hapa Barabara Plaza. Barabara Plaza. Hii Kimeru yangu na pronunciation zinaleta shida. So nachukulia U-turn hapa. So good people, nimetoka mpaka pale Barabara Plaza hapo airport. The catalog ina indicate location ya magari ni headquarters, so I thought ziko pale headquarter and not as per the advert, because the advert inaonyesha zinafaa kuwa wapi? Mavuno Church hapo next to Lab Trust Garden. So I have now to turn back niende mpaka wapi? Mpaka hapa the river pale kwa interchange. So I'll show you the direction kiasi, ndio at least mtu mwenye anakuja kuzifanya viewing ajue ni wapi na asipotee njia. So mi nimeenda huko, as I was explaining to you earlier, nikapata si huko, but I through ni ku change plans tena, tusonge mpaka wapi hapo tuone kama hizi magari ziko. As we said hapa wameindicate kuna kwa catalog sasa wameindicate nini? Wameindicate kuna gari za young people mbili, the youth wamepewa mbili, people with disability wamepewa moja na women wamepewa mbili. So for this time around some beautiful things are happening. So whichever the youth ama whoever the youth mwenye atapata, it's a good thing, na kwa people with disability mwenye atapata, it's also a good thing. So I'm expecting this one to be a very different auction na yenye inachukua yani njia mzuri kwa the next auction. So keep tuned guys. Wenye hamja subscribe, pigeni ka subscription hapo, tuendelee na hii shughuli kabisa. So guys, wish me luck. Juu hii shughuli sasa, si mnajua vile inaendanga. Na joto hapa. Najua hii shughuli saa ingine naweza enda watu vuruge vuruge, hawataki tuone magari, hawataki mzione vile zinakaa, but kama kawaida we will do our best and ensure at least mumeona vile zinakaa. So guys, thank you for the support. Wacha tuende tuone vile hii mambo iko. Sawa sawa. See you in a few. So again, wenye mnatumia Mombasa Road, na ni hiyo ndio main road yenye tutatumia kwenda kutafuta hizi magari. Utakuja upite Signature Mall. Mimi nimetumia hii njia ya ndani, Signature Mall ndio hii hapa. So this is one of the ways. Highway ndio hii hapa, mwenye ako kwa highway unateremka kabisa mpaka tufike pale kwa interchange. Kwa interchange ndio tuangalie place inaitwa karibu na Mavuno Church. Mavuno Church. Tuone hiyo mtaa ni gani. This one, as we always say, we need to see hii Land Cruiser hard body inakaa aje.
We also want to know Toyota Prado condition iko aje compared to the reserve price yenye imewekwa. Again, wako na nini? Wako na hii gari ingine tunaita Toyota Double Cabin and also Toyota Fortuner, all reserved above 500,000, but the condition ndio ina determine gari inakaa aje. So good people, ndio acha tushike highway ndio tukamate shughuli vizuri vizuri vizuri, sawa sawa. Kitu ya maana sana kunote as we are progressing to this destination ni kwamba utahitaji ukuwe na 60,000 deposit price ya hizi magari, then utahitaji ukuwe na nini ingine for weighbridge materials na hizo ma other scraps, weighbridge materials unalipa 50,000 deposit for you to bid. Kitu ingine unahitajika ukuwe nayo siku hiyo ni nini? 5,000 to bid other items. Kuna furniture pale, kuna ma computer accessories and so many things across the country. Now, the unfortunate thing yenye nitawaelezea hapa ni kwamba wenye walikuwa nadhani kuna magari other areas, kwa catalog nimeona hakuna magari. Magari zile mingi ziko headquarter na ziko wapi? Hii area tunaenda kuangalia. As I said, nilienda mpaka pale airport headquarters, nikaambiwa headquarters ni hapo, lakini kwenye wanastore magari za auction wanazistore hii place iko karibu na Mavuno Church ama place inaitwa Lapset Gardens. So Machakos County ndio hiyo 016. Hiyo ndio mtaa. Hii ndio area inaitwa ya interchange. Unakuja kuingilia hapa ndio kama kulikuwa na accident hapa ama ni hii lori imepata some issue. Sasa watu wangu, ndio hii ndio tunaita interchange. So sisi hatutaenda kupiga ile U-turn uingililie kwa ile underpass ya pale ndio uende Kitengela, ile iko pale. Sisi tutachukulia hii hapa, hii mtaa ya Great Wall Gardens. So hapa ndio tutauliza hii Mavuno Church iko wapi. Sawa sawa, keep tuned. Naona direction ya Mavuno Church ni hapa ya hii. So acha tuende tuone hiyo place iko wapi. Tunaelekea side yenye iko karibu na Kolohomo. Kolohomo ama huku tena place iko karibu na Great Wall Gardens. Kuna ma apartment kibao huko. But wacha tufike hapa hii mtaa tuone ni area gani, area gani. And we are here. Tumetafuta lakini tumepata Corridor A. Corridor A Management Office. I hope ni hapa tutaona hizo magari kwenye ziko. So nimefika Kenha huku nyuma ya Great Wall Garden at the river. So we have to wait. Nimepata kuna muungwana mwingine pia pale ako pale. Tumeambiwa tungoje like 15 minutes. Mwenye anafaa kutuonyesha around ametoka and he is coming in the next like 15 minutes. So juu hii ni kazi, wacha tungoje. Meanwhile, I can see the scrap metals zenye zinafanyiwa auction. I believe ni hizi huku machuma mama, yeah, zile za weighbridge ni ma waste tu machuma. Zingine naona zimeshikana mpaka na concrete. Nitawaonyesha ka image vile zinakaa. At the same time huko ndani kuna ma container. Kuna container mingi ziko in different areas but in the same location, container container kila mahali, na hizo zinaonekana ni kama ziko na hizi vitu zingine kama furniture, computers, printers, all these other items that are on disposal. So in this junction, mi nataka tu afike tuone hiyo gari ya youth ni gani, then tuonyeshe pia gari ya people with disability ni gani, na tuone hiyo Toyota Fortuner. Hizo Fortuner hazina anybody, anybody can bid, na pia tuangalie hiyo Toyota hard body ama Land Cruiser hard body, itakuwa fiti kabisa. So mi nimetulia hapa. So in the event you are coming to view these vehicles, that is the procedure. Unaingia kwa gate pale, then unajaza form, unajaza your details, unafika kwa reception, then unapewa direction. So This channel is all about showing you the way and how to handle yourself, ndio usikuwe na confusion wakati unakuja kutafuta vitu kama hizi. Hiyo ndio kibarua mimi nakuanga nayo, kuku make your work easy. Ukifika ground inakuwa wewe ni smooth process. Sawa sawa. So guys, msichoke, wacha tungoje tuone what's the solution. Okay. Good. Satisfied mpaka unasema tosha. So I'll be showing you these vehicles because you will love them. They're in good shape and in good condition. At the same time, the pricing and reserve price compared to the market price of these vehicles is very reasonable according to my opinion. Eh? But you will give your views hapo kwa comment na ukiona condition ya hizi gari. Now, let's start with the category of Toyota Prado TXL. This is a 2.8 liter diesel. At the same time, they are manual. Na naona watu wengi they are running away from these vehicles because people are expecting, they were expecting automatic vehicles za this model, but in this case we have manual Toyota Prado, and we are starting with a KCE 693, which is reserved at 860,000. This one anybody can bid. Now you are allowed to bid, whether we ni people with disability, whether we ni youth, whether we ni mzee ama mtu yeyote ule, unaweza bid as long as maybe wewe si part of Kenya staff ama any close relative. At the same time, the condition of this vehicle, checking this image and knowing very well how Toyota Prado feels, it's good for urban cruising. It's also a nice vehicle and an exciting vehicle for you to drive kwa tough terrain. Hii gari ni ya politician, hii gari ni ya people wenye wako well off vizuri. At the same time, it delivers an impeccable feeling plus a balance of power na efficiency kwa mtu mwenye ana drive a Toyota Prado a TX, TX ama TXL, because ziko na in different category. In this case, for this Toyota Prado, kuna hii hapa unapata grill imeitiwa, bumper pia iko na dents pale, so these are minor minor touches zenye unaweza tengeneza. So in this case, a reserve price of 860,000 for this Toyota. At the same time, ni gari yenye tulitest pale ikaguruma na kila mtu pale, the group yenye tulikuwa tunafanya viewing pale plus the supervisor, he was excited because he managed to ensure that most of these vehicles zimeguruma na ziko sawa na kila mtu unakuwa satisfied when viewing it na kuireview pole pole. Kama hii Prado inaguruma vizuri, iko yani for once hizi gari ni fiti. Now for this comparison for this Prado, hizi zingine tu nitakupea reserve price na nikupee their images na tena video uone vile zinakaa na condition, ndio wewe uone ni gani utabid kwa the three Prados, sawa? So tukikuja kwa Prado ya KCE 665D, it is reserved at 690,000. Hii nayo it's unfortunate, haikuguruma, engine timing belt pia engine belt pale haiko, that means it needs repair. Okay. Kitu ingine yenye nilinotice pale ni nini? The exterior part of this vehicle is in good shape, in good condition, but it is meant for people with disability. So if you are not a disabled person, tusikupate pale ukifanya bidding ama utume mtu wako kama proxy hapo ujifanye ndio uchukue ile gari. The reserve price yenye imewekwa karibu 690,000, which is around 700,000 compared na hizi zingine, juu hii ingine imewekwa 860 na hii ingine ya KCE 694, which is reserved for women. Reserved for women, it has been given 815,000. It's a slight difference, na bidding nayo ni nyinyi mtaamua, mtacheza vile mnachezanga, mulete mambo hapa, muharibu maneno. So these three Prados, anybody mwenye angependa maybe the elegance and the feel of a Prado, unaweza bid for this one. Tuende kwa gari next.
Gari next ni gani? Nataka tuangalie this Toyota double cabin. Toyota double cabin ziko pale ngapi? Nne. Ziko nne. Yeah, same color, same design, everything it's the same. Number plates hata imeachana kidogo kidogo. Plus the exciting thing ni the reserve price yenye imepewa hizi Toyota double cab. Yeah. By the way, these Toyotas, they are for 2015. They are 2015 models. Hiyo ni kitu yenye imenifurahisha tena pale. The exterior part condition iko sawa, and watu wengi, they are now excited to own a Toyota double cab because it's no longer a work truck, ama si lazima ikuwe for industrial purposes ama commercial purposes ama to buy to drive to the executive wa makampuni kubwa kubwa. It can also be used as a family car, ama for people who want to go maybe for a road trip, you are interested in going for fishing na camping, vitu kadhaa. So if anybody is interested in this category of vehicle, unaweza bid. Now, mbona napiga story about this Toyota? Because I'm excited. The youth have been considered to buy one of these Toyota, not one, two double cabs have been reserved for youth, wa youth wa hapa Kenya. Na kwanza yenye mmepewa ni gani? It's a KCE 075D. It is reserved at 550,000. 550,000. This one is meant for the youth. Hiyo Toyota iko fresh kabisa, huwezi complain, na imefanyia test nini, pia drive pale, unaenda unairudisha. But I believe maybe the coming days juu mkiona hii video mtafurika pale, test drive hamutapewa, lakini if you watch this video, be sure that whatever I'm saying is the truth. These vehicles are mobile and they are good and they are driving na ziko sawa, except for the ones that I will tell you, these ones haziko fiti ama hazijaguruma, na wewe ufanye your bidding knowing that. Tukikuja kwa hii ingine, let me just give you an highlight of this Toyota and their reserve prices and their images. KCE 074 iko reserved 545,000. This one anybody anaweza bid, whether we ni youth, whether we ni mzee, whether we ni woman, you can bid for this one. At the same time, if we come to a KCE 070D, it is reserved at 650,000. And this one is specifically reserved for women. Wewe kama uvai skirt, kama uvai dress, kama huwezi pata mimba, usidhubutu. Okay, kama huwezi leta kamutu kwa hii dunia kama mwanamke, jua saa hii anybody anajiita mwanamke, eh? Unapata watu wengine kama Nganuthia pale, akuje pale kama mwanamke atachoma. So we need female gender ndio wanapewa priority to bid this vehicle at a price of 650,000, which we know the market price for these vehicles 2015 models ina range karibu 2.5 million, 2 million, na ikiwa in good condition hii gari hata kuitoa kwa market ni 2.7. Lakini for this one ukiwa pale na kama hamtakimbizana, mtu anaweza ipata pale na maybe mita moja ama 700,000. Mbona mnakimbizana hivyo imuharibu market? Chukua gari na usipite 650 ama 600 ama 700,000. Ikienda sana it's so, but you are the judge. Hii ingine zero iko reserved what 645,000. This one is reserved for the youth. Okay, youth wa hapa Kenya wanapewa hiyo chance ya kubid for this vehicle. Now, engine types for this Toyota double cabin inakujanga in 2.8 liter engine, also 2.4 liter engine. Na 2.8 liter ni turbo diesel, and lakini they discontinued the 3.0 D4D engine type. Hiyo ilikuwa discontinued. At the same time, remember it's a 4-cylinder engine. It can manage all terrain. At the same time, let's check these other Land Cruiser.
Hard body. Land Cruiser hard body ama hard top compared, whether uko Kenya ama uko in Europe. These vehicles, they started being manufactured in 1959, four-wheel drive, and they are indestructible. Nothing can stand against this vehicle. It is an all-terrain. At the same time, it ensures that you have that enthusiasm. At the same time, una feel ile kitu tunaitaje comfort, plus due to its robust chassis and solid suspension, inakupea ile kitu tunaita aje comfort and responsive control on the road. Kitu ingine kwa hii gari unapata iko na integrated airbags. At the same time, it has large windows which gives you clear visibility pale kwa barabara. Alafu at the same time, considering the optimization of the suspension of this vehicle and high rear suspensions, of which they are very strong, hii gari inabeba mzigo kubeba kubeba, and it can move around from any terrain and at the same time giving you the best experience. Now, hii gari imereserviwa pesa ngapi? Tuko na two Land Cruiser hard body zenye zimewekwa pale, moja imereserviwa pesa ngapi? 830,000, na hii inaweza bidiwa na anybody. Na kuna hii ingine yenye imereserviwa 655,000, a KCE. This one, kusema ukweli, you'll have to nunua gearbox. Yeah, gearbox pale ni kabut, but engine iko intact, any other part kwa hiyo gari iko sawa. So the gearbox issue, hiyo gearbox hakuna, because mpaka ile crankshaft ya chini pale iko chini na haiko in good shape. However, for this other one, which is reserved at 830,000, inaguruma, unakanyanga mpaka accelerator, unasikia tu hii kitu inaleta, yani inaleta the vibe. This one I know it will draw attention, it will create people watafute hii gari kwa wingi sana, na itakuwa an exciting experience. Kwa market price hii gari inacheza 3.7 million ama 6.8 million based na kama ni ya 2018, 2017, but since hizi ni za 2015 zinacheza pale 3.5, 2.7 million depending on the condition. So uangukia hii gari hata na 1 meter, you are in business. But hii ingine yenye gearbox ni maneno, cheza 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 na budget, cheza na budget. Now, in conclusion, I want us to discuss these Toyota Fortuners. We have two Toyota Fortuners zenye yani ni gari, they are designed for luxury. The interior yenyewe ya these Toyota Fortuners, it's beautiful. It's beautiful. The center console pale. However, ni manual. Na nyinyi hampendi manual. Toyota Fortuner gives you that exceptional adventurous feeling, and it's an SUV that stands out against any other vehicle. At the same time, it's an off-road vehicle which also can be used in the urban cruise ama urban usage. Unaweza enda nayo kwa hata huko kichakani, na tena unaweza itumia hapa Nairobi. Kitu ingine ya muhimu sana ni nini? It give you comfort because of its sophisticated interior with an amazing technology pale ndani. Kitu ingine ya maana kwa hii Toyota Fortuner kujua ni nini? Its body works very well for the passenger and the driver, and also they are given that surety ya safety ukiwa kwa hii gari. Now, generation ya Toyota Fortuner was manufactured in 2004 mpaka 2015 December. However, the second generation began in 2016 to present. Now, in this case, these Toyotas ni za Toyota Fortuners ni za lini? Ni za 2015. Hizi zitahitaji tu buffing Mi kulingana na vile naziona zikiwa, yani buffing kidogo hapa pale hapa pale, unakuwa uko na gari iko safi kabisa. It's built in that platform ya pickup truck, and also it's available in a rear wheel drive na also four wheel drive configuration. Now, what is the reserve price for this Toyota Fortuner? This KCD 408G, it's reserved at 830,000. It's manual, diesel 3.0 liter engine with a 5-speed gear ama transmission. Kama ni automatic inakuanga na 4 speed. Sawa sawa. Ukifika pale kwa hii ingine KCD 409G, it is reserved at 850,000. In this case, hizi Toyota Fortuner zote ziko in good shape, engine compatibility, kuguruma zinaguruma vizuri na ziko ready for the road na zinapiga hizi. Hii ni kununua tu na kwenda tu kufanya transfer kila, hakuna mambo unaenda ati garage ama kufanya nini. I assure you, mimi huwa nasema ukweli. Kwa hizi zingine zenye tumeifanya fanya nawaambianga hii gari imekaa imekaa imekaa, but for this disposal ya KeNHA ni gari mbili tu pale yenye ni ile tumesema Toyota Land Cruiser gani? Toyota Land Cruiser hard body moja hapo, gearbox iko na maneno, na hii ingine Toyota Prado TXL yenye meant for people with disability, but it will need more work for you to make the repairs pale, engine nini, timing belt, vitu kama hizo, na pia turbo yake ushughulikie uweze kupata uko na gari iko sawa. Hata ikikukula 600,000, hiyo gari kwa market hapa ni karibu 5 million ama 4 million, so you'll be in business now. So guys, sidhani kama kuna kitu nimebakisha, but these videos na images zitakusaidia kujua the vibe na model ya hizi magari zenye unaenda kubid. At the same time, this auction in other areas based na catalog inaonyesha you are expected to bid for other items zenye ziko across the country, na zile mingi ni mafurniture, macomputer accessories yenye nimeona pia pale wako na scrap metals, weighbridge machineries, hizo unaweza enda kuparticipate pale na ubid. Sawa sawa. The reserve prices are very easy to get. How do you get this catalog? You get this catalog by going pale kwa website ya KeNHA. Ukienda kwa website ya KeNHA, enda pale kwa tenders, public notices, utaona hiyo catalog, we download na upate hizi reserve prices very rahisi na easily. Guys, thank you so much for being with me for that long, na vile tumehangaika kuzunguka kuzunguka tukitafuta hii location, but finally tuliipata. So inakuanga hivyo, ni challenge, but hiyo ndio shughuli. My name is Patrick Mutuma and you are on Pamurick Show. If you haven't subscribed to our channel yet, please consider doing so, na tena utupe your like, inasaidianga sana sana. See you guys, and until next time, God bless. Nimemaliza.